Igizo hili ila uwezo usio mithili.
Pole pole. Kuja pole. Mamira.
Uwezo wake Miriam Njeru wa kumlea mwanawe utakuacha umeduaa na kukosa tamko.
Bas my son. Hii pesa iko hapa ni kali.
Hana miguu, ana mtoto mwenye umri wa mwezi mmoja. Swali ni je, anamlea vipi mtoto Baraka? Amini usiamini, anatekeleza majukumu yake kama mama yeyote yule aliye na mikono na miguu.
Good boy.
Sio tu katika namna anavyombadilisha mwanawe, pia katika namna anavyokunja nguo za mwanawe.
Hizi na feel vizuri sana. Si umeona hata sina house girl kwa nyumba na mi umanage. Imagine huwa na manage. Alafu mtoto wangu mi husema ni God given kwa sababu huwa anajua tukiwa na yeye. Ni anyonye, atulie. Nani?
Japo ni baraka maishani mwake, ujauzito wa mwanawe ulimfanya kuwatema baadhi ya marafiki zake.
Ikakuwa ni challenge kubwa, watu wakaniambia ni abort. Wakaniambia nitoe ball. Mimi nikamwambia mimi that's the last thing I can ever do on earth. Mimi siwezi toa ball. Mimi nitazaa mtoto wangu, afadhali nikule shida na yeye.
Umakini wetu unaelekezwa upesi katika namna anavyotumia miguu yake kuandaa chakula. Bila shaka anavyokatakata vitunguu, nyanya na bila kusahau anavyowasha hata jiko lake. Yote ni ya kupigiwa salale.
Sasa mimi nina swali.
Vitendo vyake vinazidi kutuduwaza anapotuonyesha namna yeye hufua nguo za mwanawe.
Na babake is very good, ako so much cooperative. Anakuja jioni, the first thing aoshe mtoto, alafu nifue nguo anianikie za mtoto.
Kinachomtia wasiwasi hata hivyo ni kuwa licha ya kusomea taaluma ya biashara, mauzo na uajiri, jamii haijamkubali.
Unaenda kutafuta job but watu wako like, sasa huyu amekuja kufanya nini? Unaona? Sasa amekuja huyu anaweza fanya nini, anaweza fanya. Aje mtu akikwambia kitu kama hiyo and uko hapa kutafuta. Niambie sasa home kama nzuri najua. Imagine na si ati sijiwezi, si ati mi akili yangu haifanyi. Very stable akili, but mtu ananiambia hivyo.
Ama kweli ni taarifa inayowapa watu hususan wanaoishi na ulemavu wa aina moja au nyingine na waliokata matumaini maishani kuzidi kusukuma magurudumu ya maisha bila kukata tamaa. Helen Kimaru kutoka eneo la Kinoo, Nairobi.